Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, leo nimekuja na kitu chingine kabisa, kitu ambacho kina manufaa hasa katika masala mazima ya ibada. Jambo la leo nitazungumzia sehemu inaitwa ujubi qada'i salati alfaitatun amdan au sahwa, kwamba wajibu wa kulipa swala iliyokupita ikiwa ni kwa maksudi au ukiwa umesahau. Ikiwa dhuhuri imekupita au ikiwa alasiri imekupita, basi ni wajibu swala ile uilipe. Na yote inasema katika sheria, idha taraka al-insanu salatun, mwanadamu yoyote atakapoiacha swala, falam yusalliha fi waqtiha, na swala ile hakuiswali katika wakati wake ikampita, sawaun kana naiman au nasian, ikiwa imempita swala ile kwa kulala au ikiwa imempita swala ile hali ya kuwa kasahau, au mutaammadan, au mtu akaacha kuswali kwa maksudi, hakuswali swala iliyopita nyuma kama ni adhuhuri au alasiri, basi sheria inasema wajaba alaihi qadauha, ni wajibu swala hiyo iliyokupita uilipe. Kama dhuhuri imekupita, basi unatakiwa swala hiyo uilipe. Kama alasiri imekupita, basi pia unatakiwa swala hiyo uilipe. Lakini fa in kana amidan, ikiwa kaacha kuswali kwa maksudi, imempita swala kwa maksudi bila dharura, basi wajaba alaihi qadauha ala alfawr, ni wajibu mtu huyo kuilipa swala hiyo, tena ailipe kwa haraka kabisa. Wa idha kana nasian au naiman, lakini kama mtu imempita swala hali ya kuwa kalala usingizi ikampita kipindi cha swala, au kasahau ikampita swala ile, basi wajaba ala tarahi, ni wajibu kuilipa haraka ile swala, au ni wajibu kuichelewesha ile swala. Wala ithmun alaihi fi taakhirihi, wala hatopata madhambi kwake yeye atakapoichelewesha ile swala. Yani kama mfano imefika wakati wa alasiri, wewe adhuhuri hujaswali, imekupita swala ile, basi ni wajibu kuilipa wakati huo huo wa alasiri na hutopata madhambi. Ndio anasema wala ithmun alaihi fi taakhirihi, hakutopata madhambi katika kuichelewesha hiyo swala. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema rufia an ummati an-nisyani wal khata'u, umma wangu umesamehewa madhambi pindi mtu atakaposahau au atakapokosea. Kwa swala inalipwa ikiwa swala ile imekupita. Lakini pia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Sidina Anas ibn Maliki radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man nasiya salatan au nama anha fakaffaratuha an yusalliha idha dhakaraha. Mtume anasema man nasiya salatan, mtu yote atakayesahau kuswali, mfano ni dhuhuri au alasiri ukasahau, au nama anha, au ikiwa umelala swala ikakupita, basi Mtume anasema kafaratuha, basi kafara yake hiyo swala an yusalliha idha dhakaraha, unatakiwa uilipe swala ile pindi utakapokumbuka tu kama mimi swala fulani imenipita, basi pale pale unatakiwa ulipe. Hadithi kaipokea al-Imamu Bukhari. Lakini pia fi riwayati al-ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema man nasiya salatun, mtu yeyote atakayesahau swala kuiswali, basi falyusalliha idha dhakaraha, aiswali swala ile pindi pale atakapokumbuka. La kafaratu laha illa dhalika, hakuna kafara nyingine ya kulipa swala isipokuwa swala uilipe pale utakapokumbuka. Kwa hiyo sasa, kama swala yoyote imekupita hali ya kuwa umesahau au umelala, basi utakapoamka au utakapokumbuka pale pale unatakiwa swala hiyo uilipe, na hakuna sheria dini inayosema kwamba mtu swala ikimpita ndio imempita. No, hadithi za Bwana Mtume Muhammad inasema kwamba swala itakayokupita inatakiwa uilipe Na hakuna mushkili wowote. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usiache kufuatilia darsa hizi, zina faida nyingi sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.